Tunaongelea kuhusu waovu, sivyo?
Kabisa.
Lakini sasa mwanzo wa uovu ambaye ni shetani, ukiangalia kitabu cha Isaya 14, 14, soma 12, alafu uruke 15, uruke uende 15, 10 na 16.
Inasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Aha. Sasa hapo tulikuwa tukisoma Malaki tulikuwa tunaongelea waovu, lakini hapa tunaangalia chanzo cha uovu. Aha.
jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa.
Aha. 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 Aha.
Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za mbinguni, nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini, nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Aha. Aha. Mhm. Yes.
Lakini utashuka mpaka kuzimu,
Sasa wanasema shetani atashuka paka.
kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo.
Aha. Aha. Aha.
Wao wakuonao watakukazia macho, watakuangalia sana wakisema,
Mhm. Sasa hapa ni shetani tayari amemalizwa, sasa amekufa. Watamwangalia wakisema
wakisema, je, huyu ndiye aliyeitetemesha dunia?
yes. Aha.
Huyu ndiye aliyetikisa falme, aliyefanya ulimwengu ukiwa, akaipindua miji yake, aliyewafungua wafungwa wake waende kwao.
Mhm. Sasa tunaangalia kuwa shetani japo saizi anaonekana ni mwenye nguvu na inaonekana yeye ndio anatawala huu ulimwengu, kuna wakati ambao sasa wale watakatifu watamwangalia, wataweza kujiuliza katika akili zao, is this the man who made the nations tremble? Is this the man who brought suffering to us? Na itakuwa ombi letu kuwa tunaposoma haya hivi vifungu tuweze kuelewa na tuweze kuwa among wale ambao watakuwa wamekombolewa. Tukienda siku ya Jumatano tunaangalia kitabu cha Psalm 75. Mwalimu nisomee.
Haya, Zaburi 75
Yes.
inasema, Ee Mungu, twakushukuru, twakushukuru kwa kuwa jina lako li karibu, watu huyasimulia matendo yako ya ajabu.
Aha. Yes. Aha. Aha. Yes.
Inasema, nitakapoufikia wakati ulioamriwa, mimi nitahukumu hukumu za haki, ingawa dunia na wote wakao humo watataharuki, mimi mwenyewe nitasimamisha nguzo zake.
Mhm. Aha. Amen.
Amen.
Sasa tunapata kupitia Yesu, kupitia katika Daudi anaandika haya maneno, lakini sasa tukilinganisha na Mathayo 26:26 mpaka 29, inatuambia je mtumishi Nzomo? Matthew chapter 26, 26 to 29.
Matthew 26 verse number 26
Aha.
inasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate,
Mhm. Mhm.
akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, toeni mule, huu ndio mwili wangu.
Mhm.
Akaitoa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
Sasa tunapata mwandishi wa Mathayo Matthew gives us anatupatia, he gives us the idea of jinsi ambavyo Yesu alikusudia tufanye vitu atakapokuwa anaondoka, manake wakati huu alikuwa anawatayarisha mitume kwa kuondoka kwake. Na tunapata kuwa japo dunia ilikuwa ingekuwa na vitu vingi, manake kuanzia hapo walipitia mateso mengi, waliweza kuteswa, wengi wakauawa, na akakuwa anawatayarisha akiwaambia fanyeni hivi katika ukumbusho wangu, kwa kuwa alikuwa anajua kuna wakati ambao utafika ambao kutakuwa ni wa mateso mengi, labda hao wenyewe hawangeweza kusurvive. Tukiangalia, tukisoma history yao hawa mitume, tunapata ukisoma kitabu cha Ufunuo 1 unapata Yohana anasema I John, labda utusomee Ufunuo 1 ambao Yohana anajiintroduce wakati ambapo akiandika kitabu cha Ufunuo?
Ufunuo 1:1 inasema ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kwako upesi.
Yes. Ehe. Aha. Aha. Aha.
Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona.
Mhm. Yohana. Aha. Sasa unapata Yohana ambaye alikuwa, in fact ukiangalia ukisoma historia ya mitume wote waliweza kufariki isipokuwa, waliweza kuuawa isipokuwa Yohana ambaye alitupwa katika kisiwa cha Patmo aweze kuumwa na nyoka kule, manake ilikuwa walijaribu hata kumtupa kwenye pipa na hakuwa anafariki, ikakuwa awekwe kule aweze kufariki. Lakini unapata ukisoma ile Matthew chapter 26, 26 to 29, Yesu anapeana mfano ambao inafaa ufanye kufuatwa. Na ukisoma Ufunuo 14:9 mpaka 12 tunapata ujumbe wa malaika watatu ambao unasema vipi, mwalimu wangu? Revelation chapter 14 verse 9 to 12, the third angel's message.
Inasema, na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele za malaika watakatifu na mbele za Mwanakondoo.
Aha. Yes. Yes. Mm-hmm. Yes.
Na moshi wa maumivu yao upanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, au wamsujudia huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake.
Labda mwalimu niulize swali. Mbona hawana pumziko mchana mpaka wala usiku? Why don't they have rest day or night?
Hiyo ni swali umeuliza.
Yes, ndio nauliza kwa darasa. Why don't these people have rest either day or night? Sababu unapata wamepokea chapa, sivyo? Lakini hawana pumziko. Kwa nini hawana pumziko? Kwa sababu Mungu aliwapatia pumziko na wakakataa kufanya nini?
Kupumzika
Walikataa kupumzika, sivyo? Na walipokataa kupumzika, akawapatia sasa mapigo waweze kuwa wasipumzike mchana wala usiku.
kabisa,
Manake sasa walikataa kupumzika, akawaambia sasa basi mnataka kufanya kazi, mtafanya kazi mchana ule ambao mlitaka kufanya kazi pamoja na usiku, sivyo?
maana hawezi shiriki pumziko ya milele, maana wao watapata ya kupotea.
Amina
Unajua kuna pumziko ya milele itapatikana kwa watu wa Mungu, so hawezi shirikishwa
kabisa. Yes. So now hii ni himizo ambayo Mungu anatupatia, na vile alivyotenga siku ya Sabato iwe siku yetu ya pumziko, tuweze kupumzika, kwa kuwa hii ni siku ambayo tunastarehe, si kustarehe peke yake, tunastarehe tukijua hii ni siku ambayo Mungu ameitenga, ameiweka iwe siku yetu ya kukua, tunaweza kuwa na communion na ama tuweze kuwa na ibada na yeye, na sio tunakuwa na ibada, tunaweza kuelewa kusudio lake kwetu ni lipi na angependelea tufanye vipi ili tuweze kurithi ufalme wa mbingu. Labda swali ambalo ningekuwa nalo kwa mwalimu wetu, Mwalimu Keter, anaposema that your salvation may be known, na akikusudia salvation kwa Kiswahili ni nini?
wokovu.
Kama angekusudia wokovu wetu uweze kujulikana, tutalinganisha aje hili swali tukilinganisha pia pamoja na ujumbe wa malaika watatu, na tukielewa kuwa ujumbe wa malaika watatu, ujumbe wa malaika wa kwanza unasemaje?
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa, kabila, lugha na jamaa.
Aha. Yes. Aha. Je, nchi. Aha. Kabila. Aha. Mhm.
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Aha. Mcheni Mungu na kumtukuza. Mhm.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari, mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Sasa aliyezifanya mbingu na nchi, hiyo tukiangalia ile sequence ya maneno bahari na nchi na chemichemi, sivyo?
Chemichemi.
Tukienda Exodus chapter 20 verse 11 inasema vipi? Tukienda twende actually tuanzie 8. Exodus chapter 20.
Inasema, ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ehe. Yes. Yes. Siku ya saba. Ehe.
Kwa hiyo Usifanye kazi wewe wala mwana wako wala mjakazi wako wala mtumwa wako wala mgeni aliye ndani ya malango yako, kwa maana kwa siku sita Mungu alifanya mbingu na nchi na bahari na hebu nifike pale mtumishi, niweke venye iko nisije nikamiss point moja.
Kwa hiyo yes, yes, Kwa siku sita mbingu na nchi na bahari na amina, amina, amina.
Ni nzuri, ni nzuri. Inasema hivi: kwa maana katika siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Yes. Katika siku sita mbingu na nchi na bahari. Tunapata ujumbe wa malaika wa kwanza unaenda pamoja na nini? Na creation, sivyo? Na uumbaji, sivyo?
Kabisa,
Kwa sababu ya hilo tunaweza tunafahamu kuwa tunamwabudu Mungu ambaye si Mungu wa Sabato pekee, ni Mungu wa nini?
aliyeumba kabisa.
Aliyeumba, sivyo? Swali lingine basi litakuwa ni hivi, Mwalimu Keter. Basi siku ya ibada ni siku gani? Ukinijibu hilo swali utalinganisha na mambo ya ukombozi. Nitakualika siku ya Alhamisi.
Asante Mwalimu Muolo. Kweli Zaburi hiyo 75 mstari wake ni wa 8 imesema kwamba Mungu ako na kikombe. Nipe hiyo habari msomaji. Mstari wake ni wa 8. Mungu ako na kikombe na atanyweshwa nani?
Inasema Zaburi 75. Inasema 75 mstari wa 8 inasema, maana mkononi mwa Bwana
Maana mkononi mwa Bwana mna kikombe
muna kikombe na mvinyo yake inatoka povu, kumejaa mchanganyiko,
na mvinyo yake inatoka povu. Kumejaa mchanganyiko,
naye uyamimina.
naye uyamimina.
Na hasira zake wasio haki wa dunia,
Na hasira zake kwa nani?
wasio haki wa dunia
Kwa wasio haki wa dunia. Kumaanisha ni kina nani ndio wanakunywa hiyo kikombe?
watazifyonza. Wasio haki.
Wasio wa haki. Unapoingia tena katika Ufunuo unapata kwamba wakati hasira ya Mungu itakuwa imewaka, wale ambao wamepata chapa ya mnyama kwa uso wao ama kwa mkono wao, hao ndio watakunywa kutokana na ile kikombe cha hasira ya Bwana.
Inasema Ufunuo 15:1 inasema,
15:1 Ufunuo.
kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu
Kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu.
iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho
Ati malaika saba wenye mapigo saba ya nani?
ya mwisho, maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia.
Ya mwisho. Maana katika hiyo ghadhabu ya Mungu imefanyaje?
Imetimia.
Sasa sikia. Kumbe tunapo Zaburi iliweza kutabiri mambo ambayo yatatokelezea siku hizi za mwisho. Na hiyo kikombe ya Mungu haijajaa, iko karibu kujaa. Ikijaa ndio itamwagika. Sasa hebu tuangalie maswali ambayo nimeulizwa. Mungu akasema kwamba ikawa ni ombi la Yesu kwamba let your way be known on the earth. Naomba uende 67 msomaji. Zaburi 67. Hapo ndio tupo. Soma mstari wake ni wa kwanza, alafu polepole wa pili.
Haya, Zaburi
Kumbe God is our blessing. Twende. 67.
67 mstari wa kwanza inasema, Mungu na atufadhili na kutubariki,
Mungu. Ati Mungu atufanyaje?
atufadhili na atubariki.
Atufadhili alafu atubariki.
Inasema na kutuangazia uso wake,
Na kutuangazia uso wake.
njia yake ijulikane duniani,
Njia yake ijulikane duniani.
wokovu wake katikati ya mataifa yote.
Wokovu wake. Amina. Kumbe injili hii kama vile mtumishi wa Mungu alisema katika Ufunuo 14 mstari wake ni wa 6, malaika ule wa kwanza alipotangaza habari kwa ulimwengu, ilikuwa kwa ulimwengu wote ama ilikuwa pahali pa chache tu? Ilikuwa ni pahali gani? Ilikuwa kwa ulimwengu wote. Kumbe injili hii ni ya milele. Ahubiri hao wakao juu ya nchi kwa kila lugha, jamaa, mataifa yote.
Ili njia ya Bwana iweze kujulikana. Ndio maanake Yesu akaomba akasema, hii ndio uzima wa milele, wakujue nani?
Wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Wewe Mungu Baba na Yesu Kristo uliyemtuma. Na Yesu Kristo ni nani kama si njia, si ndio?
Kabisa.
Yohana 14 mstari wake ni wa 6.
6.
Oh, Yesu akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Njia, kweli na uzima. Mtu aje kwa Baba Yesu Kristo.
Hakuna ambaye atafika kwa Baba ila kupitia kwake. Oh. Sasa ni nini tunasema kutoka Zaburi leo asubuhi? Ni kwamba tunapomalizia ni kwamba God is our blessing and he intends that his way iweze kujulikana kwa dunia mzima. Njia yake iweze kujulikana. Ndio maana yake tulikuja katika maeneo haya ya Airview ili tuweze kutangaza ukweli wa Mungu ambayo ni njia iliyonyooka, ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni ukweli. Kwa sababu ukweli huo ndio itakutia huru.
Na njia ni sawa na dini pia.
Na njia sawa ni sawa na nini? Na dini.
Na dini.
Njia ni dini. Kwamba Yesu Kristo ndio dini yetu. Kwa sababu sisi ni wa Kristo.
Ayubu 4, Ayubu 4, Ayubu 4 mstari wa 6.
Nipe hiyo habari. Ayubu 4. Nipe habari.
Tukijibu swali lile Sabato ni siku gani?
Hapo ndio tunaingia sasa.
Hebu sikiza. Yesu aliacha njia,
Yesu aliacha njia.
lakini njia ni sawa na dini.
Aha, twende.
Ayubu 4:6 inasema, je, dini yako sio mataraja yako
Je, dini yako sio matarajio yako?
na matumaini yako sio uelekevu wa njia zako?
Na matumaini yako sio uelekevu wa nini?
Wa njia zako.
Wa njia zako.
Kumbe kwa Biblia njia ni sawa na dini.
Kumbe kwa Biblia njia ni sawa na dini. Penye kuna imani yetu imekita mizizi, kwa sababu imani yetu imekita mizizi kwa Yesu,
Na ndio tunaambiwa tuingie kwa hiyo njia.
tuingie katika hiyo njia.
Mathayo 7:13.
7. Nipe
Lazima ukue pale sasa tukitafuta siku ya Sabato ni gani.
kabisa.
Inasema Mathayo 7 inasema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana njia ni pana
Ingieni kwa kupitia ule lango. Maana njia ni pana na wengi.
na wengi ndio wanaingia katika hiyo njia.
Lakini
Inasema hivi Mathayo 7 mstari wa 13 inasema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
twende. Ingieni kwa kupitia mlango iliyo nyembamba.
maana mlango ni mpana na njia ni pana.
Oh, kumbe ile ambayo inaenda kwa upotovu ni kubwa, ni pana, na wengi wafanyayo.
Inasema na wengi ni wengi waingiao kwa mlango huo.
Wengi waingiao katika mlango. Kumbe milango katika dunia ni ngapi?
Miwili
Kuna mlango ambao ni nyembamba na kuna mpana.
na kuna mpana, na ndio sawa na njia ya kuingia,
Ndio sawa na njia ya kuingia, na njia ni dini.
na njia ni dini. Na dini ni moja.
Asante mwalimu. Sasa Yesu unajua, kwa sababu yeye amesema yeye ndio kweli na yeye ndio njia. Alianza kwanza kusema mimi ndimi njia hiyo ambayo tumetafuta tukajua ni yeye. Akasema pia yeye ni kweli, si ndio? So kabla hatujafika kwa uzima, ndio tuingie katika uzima, lazima kwanza tukubali Yesu ni njia.
Kuna kweli. Tena ni kweli.
Na tutakapokubali Yesu ni njia, hiyo njia inatuelekeza kwa kweli. Kumbe katika dunia Mungu aliacha kanisa lake ambalo ni la kweli, kanisa la mitume.
Njia moja. Naona na Yesu ndio kielelezo.
Na Yesu ndio kichwa cha hiyo kanisa tunaposoma Waefeso, si ndio?
Akaonyesha mahali kweli iko.
Kabisa.
Luka 4:16.
Twende Luka 4:16.
Mahali sasa Yesu anatuonyesha hiyo njia ndini iko.
Twende mwalimu.
Nafikiria ndio tunajibu swali la huyu bwana.
Pole pole. Luka 4:16, Yesu ikiwa ni desturi yake akaenda Nazareti alivyofanya nini?
Ijapokuwa inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Hapo alipolelewa, na kama desturi yake, na siku ya Sabato, ati kwa siku ya Sabato akafanyaje?
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi, akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, kawaida yake,
Akaingia katika sinagogi, ati kama ilivyokuwa. Oh, desturi ni kitu ya kufanya mara moja ama kila wakati.
kawaida
Kuna siku alikosa ikiwa ni desturi yake.
hakukosa
Ikiwa alipolelewa kule Nazareti, ilikuwa ni desturi yake katika siku ya Sabato kufanyaje mwalimu?
kuingia katika sinagogi Sabato.
Kuingia katika sinagogi siku ya Sabato.
Yes.
Na alipoingia katika sinagogi siku ya Sabato, alipewa chuo akasoma, si ndio?
Lazima apate kweli.
Hebu tutafute hiyo kweli.
Lazima apate kweli.
Hiyo kweli inapatikana wapi?
Sikia.
Twende, nipe.
Inapatikana kwa Sabato, sio kwingine.
Twende.
Inasema akapewa chuo cha nabii Isaia,
Ehe. Akapewa chuo cha nabii Isaia akakifungua.
akakifungua
Kumbe siku ya Sabato tunafaa tufungue nini?
Biblia.
Chuo ambaye ni Biblia.
Tunaisoma.
Tunaifanyaje?
Akatafuta mahali palipoandikwa,
Akatafuta mahali palipoandikwa,
Roho wa Bwana yu juu yangu,
Roho ya Bwana i juu yangu, kwa maana amenitia mafuta.
kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri. Tunasoma pia tunahubiri.
Ehe, twende. Kumbe tunapopewa mafuta na tunaposoma neno la Mungu tunafanyaje?
Tunahubiri.
Kama vile tunafanya leo. Sasa na kina Paulo na kina Petero, je, waliingia katika sinagogi siku ya Sabato?
Kabisa.
Nipe habari msomaji.
Inasema 17 Matendo ya Mitume mstari wa 2.
Matendo ya Mitume. Twende.
Inasema Matendo ya Mitume, na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake.
Inasema na Paulo naye kwa sababu amefuata njia ambaye ni Kristo, si ndio? Kama ilivyokuwa desturi yake, akafanyaje siku ya Sabato?
Inasema akaingia mule walimo,
Akaingia mule ndani, yani kanisa, yani sinagogi. Ehe.
akaojiana nao kwa maneno ya maandiko.
Ati akafanyaje? Ati akafanyaje mwalimu?
Akaojiana nao kwa maneno ya maandiko, ya maandiko.
Akahojiana nao kwa maneno gani? Je, ni maneno yao? Je, ni maneno mengine?
Ya maandiko.
Je, ni siasa?
Maandiko.
Kumbe siku ya Sabato tunahojiana kwa maandiko.
Maandiko. Yaani anafuata Yesu.
Ehe. Anafuata Yesu.
Unaingia kama desturi katika Sabato.
Unaingia kama desturi, kumaanisha mwalimu, kama ushakubali Kristo akiwa ni mwokozi wa maisha yako, ikiwa Yesu ni mtawala, basi fuate yeye.
Kabisa.
Akasemaje? Twende.
Inasema akaingia katika sinagogi
Akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akapewa chuo, yani Biblia.
kama ilivyokuwa desturi yake, akapewa chuo, akaojiana nao kama Yesu.
Akahojiana nao kama Yesu. So ikiwa tunafuata kama Paulo, kwa sababu Paulo amefuata tabia ya Yesu, pia nasi tunafuata tabia ya Yesu. Siku ya Sabato kama siku ya leo, tunaingia katika hekalu, tunaingia katika kanisa la Bwana, alafu tukakisome kitabu gani? Tukakisome kitabu gani?
Umesemaje? Si?
Nimesema mwalimu, kama tunafuata mfano wa Kristo na mfano wa Paulo, tunapoingia katika hekalu la Bwana kama vile tumekuja leo, tunafaa tuingie alafu tukasoma kitabu gani?
Isaya.
Tunasoma kitabu cha Isaia, tunasoma Zaburi, tunasoma vitabu vyote, kwa sababu hata Kristo akinukuu, alinukuu Zaburi, akanukuu Mwanzo, alikuwa ananukuu Biblia. Kumbe siku ya Sabato tunapoingia, tunafaa tuweze kujadiliana kupitia chuo ama kupitia neno la Bwana. Sasa hebu tujue Sabato basi ni siku gani, msomaji?
Na sio mtumishi, na sio peke yake kusoma, pia wimbo inakuja baada ya masomo.
Sio peke yake kusoma, pia wimbo. Nipe hiyo haya.
Mathayo 26:30 inasema hivi.
Mathayo. Inasema hivi.
Inasema nao walipokwisha
Nao walipokwisha kufanyaje?
kuimba wakatoka nje kwenda katika mlima wa Mizeituni.
Kuimba. So wakatoka nje penye walikuweko, kwa sababu walikuwa Yerusalemu, walikuwa kanisani, walikuwa hekalu, wamesoma, wamehubiriwa na wameimba. Walipokwisha kuimba wakatoka nje,
Wakaenda katika mlima wa Mizeituni.
wakaenda katika mlima pa Mzeituni.
Ndio naona Paulo naye akachukua ule mtindo
Akachukua ule mtindo tena Paulo.
wa Kolosai 3:16.
Kwa saburi na kwa nyimbo za tenzi. Twende.
Inasema yani kanisa liko hivyo, ndio utaratibu. Sabato sasa ndio tujue siku ni gani.
Kabisa.
3:16 inasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu
Twende. Neno la Kristo ambalo ni Biblia. Si ni neno la Kristo ni Biblia?
kabisa.
Si ndio? Yohana 1:1, neno hili, neno ambalo ni Biblia ni nani? Ni Kristo. Sasa ikasema na neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yetu katika hekima yote.
Na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana, mkifundishana,
Ati tukifanyaje? Kumbe ni mimi na wewe tunafanyaje?
tunafundishana.
Chuma unoa chuma bwana, tunafundishana.
Sasa tunasoma wapi tukifundishana? Na kuonyana kwa zaburi.
Na kuonyana kwa Zaburi. Umeona tumeenda mpaka kitabu cha Zaburi.
Tukaonyana kwa saburi, ati na nini?
na nyimbo, na nyimbo, na tenzi za rohoni, na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema
Na nyimbo, ati na nini? Na tenzi za rohoni, huku tukimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwetu.
mioyoni mwenu.
Amina. Kumbe hiyo ndio utaratibu wa kanisa la Bwana. Sasa mtumishi, baada ya kujua yale ambayo tunafanya kanisani, hebu nipe habari basi, Sabato basi ni siku gani? Kwa sababu imesumbua watu wengi sana.
Biblia inasema hivi, Mhubiri ni 7 mstari wa kwanza.
Tuanze pale penyewe.
Inasema heri sifa njema
Heri sifa njema
kuliko maramu nzuri,
ati kuliko nini?
maramu nzuri, na siku ya kufa
Kuliko maramu nzuri, ati na siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa.
kuliko siku ya kuzaliwa. Sasa tunajua Yesu anasema tukitaka kujua siku ya ibada
Aha. Kumbe tukitaka hata kabla hiyo mwalimu, unajua tumesoma neno nzuri sana kwamba siku ya kufa ni bora kuliko siku ya kuzaliwa.
ya kuzaliwa.
Katika Biblia hatukupewa siku ambayo Yesu alizaliwa.
Kabisa.
Maana tungepewa wengi wangepotoka wakianza kucelebrate hiyo siku, si ndio?
Kabisa.
Lakini Yesu akatuambia kutokana na kitabu cha Ayubu kwamba tuingie katika siku yake aliyokufa, si ndio?
Kabisa.
Kwa sababu siku ambayo Yesu alikufa ni bora. Ndio maana yake katika hata ubatizo wake tunapojaribu kuikumbuka kifo chake tunaenda kwa ubatizo wake, si ndio?
Kabisa.
Ambaye ni kifo chake, si ndio?
Kabisa.
Sasa twende katika kifo, maana yake ni muhimu kuliko mambo yote, kwa sababu hapo ndio itatuambia juu ya nini? Juu ya siku ya ibada. Kwa sababu hiyo ni ya ukombozi wa watu wake.
Kabisa.
Twende kitabu cha Luka.
Luka 23:54
Luka 23:54.
inasema hivi, na siku ile
Na siku ile ambayo Yesu alisulubiwa ilikuwa ni siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia.
ilikuwa siku ya maandalio, na sabato ikaanza kuingia.
Kumbe katika Biblia siku mbili tu iko na majina. Utasikia kutoka mwanzo, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, lakini siku ya sita katika Biblia inaitwa siku ya maandalio. Alafu ya saba inaitwa Sabato, si ndio?
Kabisa.
Tunaposoma Mwanzo 2:2, si ndio? Ya saba ni Sabato, iko na jina inaitwa Sabato. Sasa mtumishi, ikiwa siku ya maandalio ndio siku ambaye Yesu alisulubiwa, kwa sababu hiyo siku ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikafanyaje?
Ikaanza kuingia.
Ikaanza kuingia. Sasa hebu tu proof kwanza kwamba ikaanza kuingia, si ndio mwalimu? Mwanzo 1 mstari wake ni wa 5.
Inasema Mwanzo 1:5 inasema hivi. Mwanzo ni 1 mstari wa 5 inasema Mungu akaita nuru mchana
Mungu akaita nuru mchana kama leo, na giza akaliita usiku, ati ikawa jioni, ikawa
na giza akaliita usiku, ikawa jioni, jioni, asubuhi, siku ya kwanza.
siku ya kwanza. Oh, kumbe katika hesabu za Mungu siku inaanza jioni.
Jioni.
Oh, ndio maanake tukiwa katika Luka 23 mstari wake ni 54, ikasema ikiwa siku ya maandalio wakati Kristo anaposulubiwa, maana ilikuwa karibu takriban saa 6 na ikielekea saa 9 akakata roho, na ilikuwa usiku, si ndio?
Akakata roho.
Ilikuwa giza, si ndio?
Jioni inaingia.
Jioni ikaanza kuingia. Sasa kumbe jioni ikaanza kuingia, Biblia ikaanza kuita Sabato ikaingia. Kumbe siku inaanza jioni.
Jioni inasema ni Marko 1:32.
Marko 1. Twende mbio kwa sababu muda wangu umeisha.
Hata kulipokuwa jioni
Hata ilipokuwa jioni na jua limekwisha kufanyaje?
na jua limekwisha kuchwa. Kuchwa.
Kutua. Oh, kumbe siku nyingine inaanza wakati jua linapotua, na hiyo siku ambayo inaisha jioni. Jioni tua, jua likitua, siku inaisha na siku inaanza. Sasa msomaji, turudi tu pale pale tumalizie. 56 kitabu hicho cha Luka 23.
Inasema hivi Luka 23, nataka watu wajue zaidi sabato ni siku gani, ukuwe na uhakika. Inasema na wale wanawake waliokuja naye
Na wale wanawake ambao walikuwa wamekuja jioni ya Friday
Naye kutoka Galilaya
Nao walikuwa wametoka Galilaya,
walimfuata,
walimfuata wakiangalia penye Yesu analazwa mwili.
wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa.
Wakaliona kaburi la Yesu na jinsi mwili wake ulipokuwa umewekwa pale.
Wakarudi wakafanya matayari manukato na maramu, na siku ya Sabato wakastarehe kama ilivyoamriwa.
Aha. Oh, kumbe hiyo jioni ya Friday walikuja wakaangalia penye mwili wa Yesu umewekwa, si ndio? Alafu kwa sababu Sabato imeingia, wakarudi kwao.
Wakastarehe.
Wakarudi kwanza hiyo jioni kwenda kutengeneza manukato, si ndio? Kwa sababu wangekuja kama ingekuwa siku ya kufanya kazi, si ndio? Ili wakuje watengeneze ile mwili kupaka ile perfume.
Kabisa.
Lakini wakarudi kwenda kwa ibada. Sasa hebu nisomee hiyo haya kweli kweli ndio tuweze kupata.
Inasema baada sasa ya Sabato. Inasema mara sasa siku ya kazi sasa imeingia.
Ngoja soma hiyo ya Sabato. Walifanyaje siku ya Sabato?
Inasema wakastarehe
Wakastarehe kama ilivyoamriwa.
kama ilivyoamriwa.
Hao ni kina nani hao wanawake?
Kina Mariamu.
Na Yesu amemaliza kazi yake, si ni kweli? Kina Mariamu bado wana keep the Sabbath, si ndio?
Mariamu wa Magdala.
Kumaanisha kama Sabato ingekuwa imeisha na Yesu, hao jamaa hawangetunza Sabato.
Yesu amekufa akafufuka.
Lakini Biblia ikasema ikabidi wastarehe siku ya Sabato kama ilivyoamriwa.
Amriwa
Na iliamriwa wapi?
mbali shamba la Eden.
Katika kitabu cha Kutoka na kitabu hata kutoka shamba la Edeni. 2:2 Mwanzo, Mungu akaamuru siku ya Sabato, akafanya mambo matatu: akastarehe, akaibariki na akafanyaje?
Kaitakasa.
Akaitakaza.
Sasa
Sasa ikiwa Friday ni siku ya maandalizi, msomaji, si ndio? Siku ambayo inafuata, kwa sababu inasema kwamba Sabato ilikuwa inakaribia, kumaanisha Sabato yani siku ya Ijumaa inafuata siku ambaye ni ya Sabato, si ni kweli?
Ndio Biblia inasema hivi, hiyo siku ndio siku iliyo kabla ya Sabato.
Iliyo kabla ya Sabato. Sasa baada ya Sabato, kwa sababu hakuna kazi yenye hao walifanya, walienda wakastarehe, si ndio? Na mwili wa Yesu umeshawekwa pale. Na je, na siku ya kwanza ya juma nini ilitendeka? Ilikuwa baada ya Sabato. Twende Marko hiyo.
Mathayo 28
Mathayo 28 mstari wake ni wa kwanza.
inasema 28:1 inasema 28:1, hata Sabato ilipokwisha,
Hata Sabato ilipokwisha ikipambazuka.
ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalene
So kumbe Sabato imekwisha.
imekwisha
Siku ya kwanza inapambazuka, Sabato imekwisha.
kabisa.
So Sabato ni Sabato ni kabla ya siku ya kwanza ambayo ni Jumapili yenye Yesu alifufuka.
Kabisa.
Na Sabato ni baada ya siku ya maandalizi yenye Yesu alikufa Friday.
Kabisa.
So Sabato iko katikati. Na ndio maana yake katika dunia tuko na siku tatu ya ibada. Tuko na siku ya Islamu, ya Waislamu ambaye ni Ijumaa, alafu kuna Sabato ambaye ni ya kweli, ambaye ni watu wa Mungu wa kweli wanaofuata Kristo kwa kweli na kwa roho wanaabudu.
Kabisa.
Alafu kuna siku ambaye ni baada ya Sabato, ambaye ni siku ya kwanza ya kesho, ambayo watu wanasema si Sabato, lakini tunaenda tu kusherekea Kristo amefufuka.
Kabisa.
Lakini watu wanapumzika, wanafanya kazi siku ya Sabato.
Ndio naona pia Yesu angekuwa msalaba wa katika, angetoka pale.
Ndio akapumzika katika kaburi siku ya Sabato.
Nafikiria imeisha. Asante.
Naomba tuweze kuomba, tumalizie pale. Hebu na tuombe. Baba yetu mpendwa, asante kwa mafundisho mazuri juu ya ukweli wako, na kweli huu utaweka watu wako huru. Utuongoze tunapoingia katika vipindi ambavyo vinafuata vya kukuletea sifa. Asante kwa watu wako ambao walijitoa, wakajitoa muhanga, wakajitoa wakati wa nuru, wakaingia katika nuru ili waweze kuangaza kama wewe. Tunakuomba watie roho, uwajaze na roho wako Mtakatifu Baba, ili waweze kuwa na ujasiri, wasimame katika kweli hii ili iweze kuwaweka huru. Utubariki zote tunapoingia katika mpangilio ambao unafuata. Ni katika Kristo tunaomba na kuamini. Amen.